Haleluya, wana wa Mungu.
Amen, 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 amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Ndugu unayetufuatilia popote pale ulipo, tunakusalimu pia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen, amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana, bariki sana. Tunaotutazama hapa ni kanisa takatifu, tuko Mbinga mjini, kanisa takatifu la Mungu, tuko Mbinga mjini. Tunaendelea na semina yetu, tuko na mtumishi wa Bwana hapa.
Amina.
Mtumishi wa Bwana hapa, tunaendelea na semina yetu.
Amina.
Kumbuka semina yetu ni ya kufunguliwa, watu wafunguliwe kutoka kwenye vifungo mbalimbali.
Amina. Amina. Amina.
Na title au ujumbe wa semina yetu ni mtumishi wa Bwana anaweza kutukumbusha tiba ya kiroho,
Tiba ya kiroho, jinsi ya kujiweka huru kutoka
jinsi ya kujiweka huru kutoka
kwa mtego, kutoka kwa mtego ama mitego ya uchawi ama ya kichawi.
katika mitego ya kichawi. Mtumishi wa Bwana karibu kikiti hapa, karibu akae nyuma hapa.
Amina.
Mtumishi wa Bwana karibu na wewe. Tuko tunaendelea hapa. Miongoni na tuona hapa ni baadhi ya watumishi wa shirika mahali hapa. Tuko hapa kwa ajili pia kuendelea na kukushirikisha wewe yale ambayo tunayapokea. Ni vizuri na wewe ukayasikia vizuri tunayapokea. Mara nyingine tunashindwa kurusha live kutokana na uhaba wa vyombo tulivyo navyo, lakini yale ambayo tunayapata tunatamani na wewe yapate, na ndio maana tunakaa hivi ili kukumegea yale ambayo sisi tunayapata hapa Mbinga mjini.
Amen.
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 Amen. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu alivyokupa title, ndiyo tunayoenda nayo, jinsi ya kutoka au kujitoa kutoka katika mitego ya kichawi au ya uchawi. Kichwa kikuu, tiba ya kiroho. Tiba ya kiroho ndo tunaenenda nayo. Mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki. Lakini kabla hatujaingia, naomba niombe kwa ufupi sana ili Bwana tuongoze.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka mtumishi wako mikononi mwako, mchungaji Thabiti, ambaye Bwana umemtuma kutoka Kongo kuja mahali hapa Mbinga kwa ajili ya kutufundisha. Asante Bwana kwa sababu wewe unatumia vyombo utakavyo na wakati upendao. Watoto wako tuko mbele zako kwa ajili ya kusikiliza, hata huyo ambaye yuko mtandaoni Bwana, popote pale alipo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, Bwana ukamjalie kusikia kwa kadiri ambavyo Bwana umekusudia wewe mwenyewe. Asante Bwana, sifa na utukufu pewe Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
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 Mtumishi wa Bwana, karibu endelee kutulisha.
Haya, asante sana, tunashukuru kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Karibu, karibu, karibu sana. Amen, amen.
Na tunasema tena, ndugu, tuna vita kubwa sana.
Amen.
Waliotufuata kipindi iliyopita tulisema tena, kwani vita yetu ni vita ya kiroho. Na hiyo vita ya kiroho sio vita ya ushara, ya uzinzi, sio vita ya ushoga, sio vita. Kweli hiyo ni vita nayo vile vile. Hiyo vita tunayopigana ni vita inayohusika na mambo za namna gani? Na mambo za kiroho. Na hapo tuwe watu wa kiroho kwa ajili ya kufanya nini? Ya kushinda mwovu shetani. Tawasii sana mshike vitu hivi, kwani hata muda uliopita tulizungumzia kwa ajili ya ndoto. Mandoto nyingi watu wanaota sio ndoto kamilifu, na watu wanaota hiyo ndoto wanaona kama ni kawaida. Sio kawaida, ndugu zangu. Jua ya kwamba wewe unakuwa na TV, ama ulisema jambo lingine nilisema nilipenda sana kulisikia, ama TV kipima joto.
Kipima joto cha kiroho.
Hapa ni kipima joto, ni hiyo unaweza kuelewa ya kwamba kipima joto cha kila Mkristo, kila mwanadamu, hiyo ndoto unaoota. Unaota ndoto gani? Wewe unaota ndoto gani? Na hiyo inaleta picha ya maisha yako. Na nitakuarifu ndugu zangu, hiyo picha unabaki hapo duniani, una taarifa nzuri ya kujua ya kwamba kupitia hiyo kipima joto utajua ya kwamba tayari kuingia mbinguni ama hapana. Hapo sasa sisi tuna haja ya kutayarisha watu wao wengi warithi ufalme wa milele pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Asante sana, tunatakia ujio mwema kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema tena asante kwa ajili ya usikivu mwema mahali pote mnapatikana na wao kwa mahali hapo.
Amen.
Bwana azidi tena kuwapa nguvu. Na tusome kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 mstari wa 12.
Amina.
Tusikilize tena hiyo jambo, kwani ni jambo la muhimu sana. Ni msomaji wangu wewe mtu wa speed, kwani tutakomboa muda, tutakomboa muda.
Amen, amen.
Mathayo 9
Mstari wa 12.
sura ya 12.
Ya, asante.
Neno la Bwana linasema, naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu.
Amina. Subiri. Aliwaambia wanani?
Wenye afya
Wenye afya hawahitaji nini?
tabibu.
Tabibu. Sio hapo sasa tunazungumzia watu wanaokuwa Wagonjwa. Wagonjwa ni nani? Wagonjwa ni mimi na wewe. Wagonjwa ni nani? Sisi wenyewe tunapambana na mwovu shetani. Tunapambana hata kwa njia ya usingizi. Umejilaza, umelala salama, sasa hapo hapo shetani anaingia bila wewe kukubali ama kumtafuta, anakuja kukutatiza. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anafungua nyumba yako bila ruhusa lako, anaingia ndani ya fikira zako bila wewe kumruhusu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapo nitakuarifu ya kwamba hiyo ni vita ya ajabu, na mara nyingi watu wengi hawajui jambo hili. Ni neema tunayo sisi watoto wa kanisa takatifu la Mungu. Ni mwelekezo Mungu alizidi tena kuonesha Nabii Aston Adambaya kwa ajili ya kufanya nini? Ya kusaidia watu wake. Kwani imeonekana tulirusha hata kwa hiyo grupu ya marafiki ya Nabii Aston, sijui kama watu waliosoma, tulirusha kitu kimoja kwa ajili ya kusema nini? Muda umefanya nini?
Imekwisha.
Muda umekwisha. Ilionekana kuwa huyu mama, nagusa kidogo hapo ninaendelea. Sasa huyu mama alifika mbinguni, Mungu alimpatia neema kwenda mbinguni. Wakati alipofika mbinguni akamwarifu ya kwamba nyinyi hamniabudu. Anasema kwa nini? Anasema hamniabudu. Anasema akaonyesha kanisa lake. Anasema unaona namna gani wananiabudu huko? Anasema watu wanaimba, anasema naona mavazi zote, mavazi ya kuchafuka, mavazi ya kuchanika chanika, mavazi sio kamilifu. Anasema kwa nini hivi? Anasema sikiliza. Akagusa mtu kichwani. Akagusa huyu mtu kichwani, anasikia vitu vinaopita ndani ya kichwa hiyo mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu. Kwani wakati amemgusa na hivyo hivyo tu, na huyo mtu mawazo anayokuwa kichwani mwake yanafanya nini?
Amen.
Yanatoka kama sauti. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anasema mara nyingi tunaomba, wakati unaomba uko na kuangalia, wakati nitarudi hapo, chakula niliacha hapo, hapo sasa nitapika sasa chakula hiki. Bwana wetu atusaidie sana.
Mm.
Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Hapo nitakuarifu. Akagusa mwingine na hivyo hivyo tu. Wote walikuwa na mafikiri, wanapatikana kanisani, ila fikra zao zilikuwa wapi?
Nje.
Nje ya kanisa. Angalisho mpendwa. Angalisho mpendwa, wakati unapoomba fanya nini? Omba Bwana, kisi kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 24 inayosema. Sema hiyo kitabu kwa msomaji wetu asome kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24. Sikiliza hiyo jambo, sikiliza, ni jambo kubwa sana. Kwani wengi wanaomba bila kujua namna gani inastahili kuomba Bwana.
Neno la Bwana linasema Mungu ni roho, ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli,
Mungu ni nani? Aha. Katika roho na nini? Na kweli.
na kweli.
Kweli hapo sasa, na tuna shairi zingine zinatuambia wakati unapoomba fanya nini? Funga milango. Haleluya. Ingia chumbani mwako.
Amen.
Sasa watu wengine wanasema hapo chumbani mwangu inabidi niwe na chumba. Sasa watu wanaolala bila hawana chumba watafanya naje? Sasa Mungu akawapenda. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapo sasa ni kuarifu ndugu wapendwa, tumefika siku za mwisho. Na siku za mwisho shetani ameandalia vita vikali sana. Na hiyo vita tunaoishi leo sio vita kama vita kamilifu, ni vita ya kiroho, vita ya ajabu. Vita ya kiroho ni vita ya ajabu sana. Na hapo wanatuarifu ya kwamba ni mgonjwa anayekuwa na lazima ya nini? Aha, ama daktari. Kwani wewe mnayokuwa afya njema unakaa nyumbani, huyu anayekuwa mdhaifu anatafuta nani? Huyu mganga ama daktari kwa kumsaidia. Na hapo sasa nitakuarifu hizo ndoto ni kipima joto cha muda kwa muda. Shika kipima joto muda kwa muda kwa ajili ya kufanya nini? Usikie na uelewe kila kitu kinachopita ndani ya maisha yako. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Ujue kitu kinachopita ndani ya maisha yako, kwani tunapenda hata tupo hapo duniani tutayarishe ujio wa Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Na nitakuarifu ndugu zangu ya kwamba mfungwa wote kamwe hatarithi ufalme wa nini? Wa milele wa Mungu. Hatarithi ufalme wa milele, hatarithi kamwe ufalme wa milele. Na hapo sasa tukasimama imara. Tufungue kitabu cha Isaya 44 na 2.
Kabla hatujasoma mtumishi wa Bwana, nataka niweke sawa.
Amina.
Ndugu watumishi, tuko hapa tunajifunza.
Amina.
Kwa hiyo kama kuna mtu ana swali unaruhusiwa kuuliza.
Haya, asante.
Tunauliza pia kwa niaba ya watu wanaotutazama. Kuna watu pia wamefungwa, tunaendelea kuabudu, lakini ili hali bado tuko kwenye vifungo.
Haya, asante.
Na kwa mujibu wa maandiko, manake hakuna awezaye kuingia mbinguni ili hali ni mfungwa.
Kwa lazima ukombolewe. Nakumbuka title yetu tunaendelea kuongelea namna ambavyo kuna watu ambao wanamwabudu Mungu lakini wako chini ya vifungo mbalimbali.
Haleluya.
Na mtumishi wa Bwana anaeleza kwamba vifungo vingi unaweza ukavielewa kupitia ndoto zako.
Amen.
Ndoto zako. Na wakati uliopita tulieleza ndoto mbalimbali ambazo zinaonesha mtu namna gani amefungwa, namna unavyoota. Vitu unapoota unaweza ukajua maisha yako ya nini?
Unaweza ukairudilia mbio mbio kwani wengine wasikie tena washike vizuri.
Ndio nasema maisha yako ya ndoto, ndoto unazoota, ndoto mbalimbali ndizo ambazo zinaonesha maisha yako ya kiroho.
Ndoto mbalimbali,
Kwa hiyo unaweza ukajua maisha yako ya kiroho kupitia unapoota, kwa sababu ile ni picha, taswira ya maisha yako. Kwa hiyo ndugu tulioko hapa pia, ukiwa na changamoto yote, hebu uliza ili watu wengine wapate faida kwa sababu ya hilo swali. Mtumishi wa Bwana, naomba uendelee.
Asante sana. Hapo tulisoma kitabu cha Isaya kwa ajili ya kusema nini? Hapo kuna jambo kubwa sana inahusika na sisi wote.
Isaya ngapi?
Isaya 42 mstari wa
Isaya 42
mstari wa 18 mpaka 20.
Neno la Bwana linasema, sikilizeni enyi viziwi,
Sikilizeni enyi wanani? Viziwi.
Tazameni enyi vipofu, mpate kuona.
Tazameni enyi vipofu, Mpate kuona.
Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu?
Ni nani aliye kipofu? Ya mtumishi wangu.
Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu?
Ama aliye kiziwi Kama mjumbe wangu Nimtumaye.
Nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani?
Haleluya.
Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana.
Haleluya.
Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake, kuitukuza sheria na kuiadhimisha.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo sasa ninakuarifu ya kwamba ni neno la Bwana litafungua macho yako, masikio yako na kila kitu chako. Utakuwa mtu wa kufanya nini? Ya kutazama kila kitu kwa neema ya Bwana, kwa njia ya neno lake. Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana litakuangazia, litakuangazia nuru zake. Hapo wanatuambia kwa kitabu cha Efeso 1:18. Wanasemaje hapo? 1:18. Kitabu cha Efeso.
Tasoma.
Amen.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Aha, wanasema nini hapo?
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Bwana anakazia, anasema macho ya mioyo yenu. Kwa nini akusema macho ya mwili zenu zifanye nini?
Yatiwe nuru.
Haleluya.
Macho ya mioyo.
Macho ya nini?
Ya
Ya mioyo zetu zitie nini? Zitiwe nuru.
Amen.
Tuwe na macho ya kiroho ya kutambua na kutazama kila kitu. Tusione kama kawaida mambo yanayopita duniani. Na tuwe hiyo na hiyo macho ya kufanya nini? Ya kushika mambo tunayokuwa nayo. Na mara nyingi hata mtu akakaja na ndoto zake, omba Bwana tafsiri. Haleluya.
Amen.
Omba Bwana tafsiri. Omba Bwana tafsiri. Kama umeshindwa hiyo tafsiri, kuna group wao wanaita marafiki wa Nabii Aston, yatakuelekeza. Hata kama inatushinda na sisi vile vile tunawaelekeza kwa Nabii Aston mwenyewe mwenyewe ataleta tafsiri nzuri. Haleluya.
Amen.
Hapo ni vizuri sana kwa kutambua mambo kama haya, kwani wengi wameenda zimuni kwa ajili ya kukosa nini? Kukosa kuelewa ndoto waliopata hapo duniani. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu aliyekuwa duniani akaota mara kadhaa, akaota amefanya tendo za ndoa usiku.
Ndotoni.
Sasa akaenda kwa mwana mchungaji, mchungaji unisaidie. Mchungaji akamwombea, inafanya wiki moja, Inarudi tena hapo hapo hivyo hivyo tu hivyo, akakuwa muda fulani akifariki.
Inarudi.
Sasa Nabii Aston muda aliyopata hiyo neema ya kwenda huko zimuni, akakuta huyo mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Alipatia huzuni sana, kwani alimtumikia Mungu kwa bidii. Alifunga ndoa bila kuwa na mke mwingine nje ya ndoa lake. Haleluya.
Amen.
Hapo alifariki bila kutambua hata mke mwingine, ila hiyo mke wa usiku akatatiza maisha yake.
Amen.
Bila kujua namna gani ajiondoe ndani ya hiyo shida. Huyo mtu alipatikana zimuni kwa ajili ya jambo hilo. Ndio kwa maana ndugu zangu, mahali unapatikana, jua ya kwamba hata ndoto inaweza kusababisha maisha yako ya kiroho. Shika mambo tunayokuarifu hapo vizuri na tembea ndani ya hiyo jambo, kwani ufungue macho. Soma tena ndugu hiyo kitabu cha hapo hapo Waefeso 1:18. Sikilize tena vizuri.
Amina. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
Mjue tumaini ya nini?
la
Ya mwito wangu.
Ya mwito wa nani?
mwito wake,
Wa Bwana.
na utajiri wa utukufu wa urithi wake,
Nini? Jambo gani hapo?
utajiri wa utukufu.
Utajiri.
Amen. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu 33, Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 14, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumficha mtu kiburi.
Haleluya. Amen. Ajali. Haya. Aha. Mzito. Haleluya.
Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga.
Amen.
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 Kwa hiyo ninaongezea hapa, amen, amen.
Neno la Bwana, neno la Bwana. Amen, amen.
Ninaongezea hapo kwa sababu Isaya anasema katika mstari wa 18 tuliosoma Isaya 42, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona.
Kuona.
Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu?
Mtumishi wangu.
Maana yake ni nini? Mungu anasema na sisi kupitia ndoto. Mungu anakuonesha, unaota unakula vyakula ndotoni, unaacha wala uzingatii wala ufuatilii.
Unaona kama kawaida.
Unaota unalala na wanawake wanaume kwenye ndoto, ukiamka unaona kawaida tu. Mara unajiota uko msituni, unaota uko uchi. Unajua tunashughulika na masuala ya ufunguzi wa kiroho, kukombolewa kiroho.
Amina.
Na ndio maana ndugu wa Kristo wenzangu, lazima hili jambo tulijue.
Haleluya.
Ndoto unazoota zina kiashiria kikubwa sana katika maisha yako ya kiroho. Na lazima ushughulike katika lango la ndoto.
Haleluya.
Lazima ushughulike kwa sababu watu wengi sana ni kweli wako huru kimwili, lakini kiroho wamefungwa.
Wamefungwa.
Haleluya. Kwa hiyo
Amen.
Amen.
nilikuwa naongezea hapa, mtumishi wa Bwana nimesoma sema mpate kuona. Anasema ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye? Ukiendelea pale mbele mstari wa 20 anasema unaona mambo mengi lakini huyatii wapi? Moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hayasikii. Unakuta muda mwingine unaota unafukuzwa, ukiamka unasema ilikuwa ni ndoto tu. Hapana. Unahitaji msaada zaidi wa kiroho.
Msaada, msaada.
Mtumishi, endelea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo jambo nitakuarifu ndugu zangu, wengi hawajue na waelewe hiyo mambo. Ni mambo mazito, mambo ya msaada sana kwa ajili ya kanisa takatifu. Na sasa hapo sasa nitakuarifu ndugu, kabla hatujaendelea, tunapenda kuambia wandugu wapendwa ya kwamba mahali pote unapatikana, una magonjwa fulani, unaumwa mahali fulani, unafanya siku nyingi ndani ya magonjwa fulani, piga simu, tafuta mchungaji Geoffrey, atakuelekeza kwa ajili tukuombee upate msaada. Hata kama wewe unaogonjwa ukimwi, wanaogonjwa mahali gani, magonjwa gani tena, kisukari, magonjwa gani tena, kupooza, kama ni magonjwa fulani, uombe Bwana akusaidie ushike namba ya mchungaji, ndio tutasema nabii, naye vile vile anaweza kuwa nabii hapo na bila sisi tutambue. Haleluya.
Amen.
Labda hapo mtumishi ungeweka na namna ya kufanya mwenyewe akiwa mbali na nini.
Na hapo itakuwa msaada.
Kuna watu wengine wanahitaji wajue namna ya kufanya kama yeye.
Haleluya.
Yani hatua gani anaweza kazipitia yeye kama yeye, yani hata kabla hajafika hatua ya kumtafuta mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Na hapo sasa ni kitu cha maana sana, kwani tulitamania sana ufuate kwa mafundisho, kwani wanasema imani inatoka kwa kitu unaofanya nini? Ukasikia vitu vingi vya neno la Bwana vitakuongezea tena imani, na hiyo imani. Na hapo sasa utafute namna ya kuwasiliana na mchungaji Geoffrey, hapo atakuelekeza namna gani utaendelesha tena kufanya vitu vingine, kwani tuna msaada kubwa kwa ajili ya hiyo jambo, kwani wengi tumewasaidia watu wengi, kwani Mungu alitupatia hiyo karama kwa kufanya nini? Kwa kusaidia kanisa la Bwana. Na hapa inaonekana kuwa wengi wameteseka, wengine wanasema mimi sitaomba hata Mungu tena, mimi nimeteseka siku nyingi sana, sijapata hata jibu.
Amen.
Na hapo sasa umepata jibu kwa jina la Yesu Kristo. Kama kweli unakuja kwa imani, umepata jibu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na hapo wakati utakuja unafika karibu na Bwana wetu Yesu Kristo, juu ya kwamba madhabahu yanabomoa nini?
Baba.
Madhabahu. Watu wanaokaa kanisa takatifu la Mungu wanajua jambo hilo. Maombi yanabomoa nini?
Naam.
Maombi ya kishetani. Haleluya.
Amen.
Mm.
Na sadaka yanafanya nini?
Yanabomoa sadaka. Kwani ulimwengu wa giza, ulimwengu wa kimungu inatembea tu pamoja na nini? Na sadaka. Sio jambo letu la muhimu. Ila nitakuarifu ya kwamba kuna vita vingine bila sadaka hakuna ukombolevu. Haleluya. Hao watu wanaoenda kuona waganga wa kienyeji wanaenda mikono mitupu, wanaenda tu hivyo, wanabeba kitu fulani. Kwa ajili ya nini? Kwa kuandalia sadaka. Na hapo sasa nitakuarifu ndugu zangu, mahali unapatikana, usiwe na hofu. Bwana Yesu anakupenda, atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Atakusaidia. Atakusaidia.
Amen, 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 amen.
Amen.